Na inapofahamika, jamii huwa inawapenda sana waigizaji, hilo liko wazi eh? Na wachekeshaji hasa wale maarufu, kiasi cha kwamba hawa watu wakisema mambo watu yanawaingia. Na mfano, kuna msanii mmoja alifariki miaka ya nyuma huko, alikuwa maarufu sana, na huyo msanii ni kafiri, alikuwa anaitwa Steven Kanumba, sawa eh? Alikuwa ni msanii anaigiza mambo ya move haya bongo movies. Huyu bwana alipokufa watu walilia, si ndio jamani? Watu walifanyaje? Walilia. Tena katika waliolia na Waislamu wamo, wamepotelewa na nani? Kipenzi wao. Kipenzi wao nani? Steven Kanumba. Wakati Muislamu alikuwa anatakiwa afurahi, amshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu balaa lile limeondoka katika ulimwengu. Maana yule alikuwa anaeneza uchafu katika jamii, hilo jambo liko wazi. Na uchafu wa huyu mtu sasa hivi hayupo duniani, lakini uchafu wake upo haupo? Upo, unaendelea. Ndio uone kwamba namna gani watu mioyo yao waga inafungamana na wasanii sana, waigizaji hao hasa hao maarufu, na wanawatumia baadhi ya watu hawa wasanii kueneza mambo yao, kama wanavyotumika wasanii wa miziki kina Diamond na nani sijui kutangaza ushoga katika ulimwengu. Na jambo liko wazi, mwenye macho haambiwi tazama. Hawa wasanii wana wafuasi, wana watu wanawakubali katika jamii. Kwa hiyo yeye akishafanya jambo la ushoga, mfano akavaa hereni, akavaa akaweka kipini, akasuka nywele, akavaa mikufu, ana watu wengi sana wanamkubali katika miziki yake na mfano mambo kama. Bila shaka wale watu wataathirika na vile vitendo. Kuna kipindi hapa tulizungumzia kwamba sasa hivi vita inayotumika kupiga Uislamu sio silaha tena, sio silaha, kwa sababu anajua kwa silaha Waislamu hatutowaweza. Kwanza hatutowamaliza kwa silaha. Waislamu wanamaliza kwa kupigwa kwa vita ya fikra, inaitwa ghazwatul fikri. Sasa miongoni mwa watu wanaotumika kuharibu fikra za watu huwa ni wasanii. Alafu yeye utamuona anajenga msikiti,